Naam, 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 barabara kabisa. Basi wapendwa watazamaji, wasikilizaji, nilikuja usiku saa 5 nikatafuta mahali pa kulala, lakini cha ajabu nilifika katika hoteli moja kubwa ya ajabu inaitwa Kitengela ama Kaputiei Safariland Hotel, iko ndani ya Kitengela kwa barabara ya kuelekea Namanga. Nimefika hapa na Mtanzania mmoja ameweza kupata facility na accommodation nzuri sana kabisa hapa Kaputiei Safariland Hotel. Amelala kwa siku kama 5 hivi. Angeweza kutuambia Jazz, jamani, wewe unaitwa nani na umetokea wapi na imekuwa kwaje ukajipata Kaputiei Safariland Hotel na umejisikiaje ukiwa Kaputiei Safariland Hotel?
Naitwa Mlasi Kichamo, nimetokea Tanzania, Dar es Salaam.
Ehe. Ehe.
Nimefikia hapa mara ya kwanza kama ulivyosema, na siku kama ya tano leo, lakini huduma ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri sana.
Umetokea wapi bwana Mlasi?
Nimetokea Dar es Salaam, Tanzania.
Umetokea Dar es Salaam Tanzania. Na umelala kama siku ngapi hapa?
Leo ni siku ya tano.
Leo ni siku ya tano.
Yes.
Umelala Kaputiei Safariland Hotel. It is the best place, the perfect place.
Yes. Yes.
Chakula ilikuwa tamu, malazi yalikuwa bora, maji yalikuwa moto ya kuoga.
Nzuri sana. Sana. Tamu.
I say.
Kila
Basi mpendwa mtazamaji, msikilizaji, basi anaitwa Mlanza, amesema tena?
Mlasi, Mlasi.
Anaitwa Mlasi, amelala Kaputiei Safariland Hotel. This is the best place to be. Kaputiei Safariland Hotel. We cares for you. Karibu sana.